Kabla tujaanza kuzungumzia mechi ijayo ya kesho, naomba kwanza turudi kwenye game ya Azam ambako ndio umepoteza pointi 2. Je, unahisi sasa ugumu ulikuwa sehemu gani?
Haukuwa na ugumu, isipokuwa maamuzi ya Kayoko yalikuja kwenye Simba point 3.
Kwa nini unasema maamuzi ya Kayoko?
Mpira ni mchezo wa wazi. Sheria na kanuni zilizowekwa kila mmoja anatamani kuzijua, isipokuwa swala la kuamua ndio mtu ambaye anapewa mamlaka moja kwenda kuamua. Kwa hiyo unapozungumzia mechi ya Azam, ni mechi ambayo unakuja kutuonesha vidondo kwa wanasimba dhidi ya Ramadhani Kayoko, kwa sababu ndiye alikuwa mwamuzi katika ile mechi. Wanasimba dunia nzima tunaamini kukosa ushindi katika ile mechi kumechangiwa na maamuzi mabovu ya Ramadhani Kayoko. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini mechi ile imeshindwa kupata pointi 3, majibu yake nenda kamuulize Kayoko kwa nini hakutaka kutenda haki katika ile mechi. Tunamlaani sana Ramadhani Kayoko wana Simba. Tunamchukia sana Ramadhani Kayoko wana Simba. Na moja sababu maamuzi yake pindi endapo timu yetu yeye anapokuwa mwamuzi kwenda kutuamua, tunaamini wana Simba hatutendei haki Ramadhani Kayoko. Na nimwambie tu Kayoko, tunamnuna wana Simba. Hatuna tabia mara nyingi wana Simba kwenda kuzungumzia waamuzi, kwa sababu tunaamini waamuzi pia nao binadamu, kuna makosa binadamu wanakwenda kufanya kama binadamu. Lakini sisi wana Simba Kayoko tunaamini kuna makosa mengine anafanya sisi binadamu, anafanya ya makusudi. Na iko siku nitasema kuna data tunazikusanya kuhusu Kayoko, nitawaita waandishi wa habari wote wa nchi katika press kuja kuzungumzia Kayoko, kwa sababu mpira kwenye nchi unapigwa hatua. TFF hawalali usiku, hawalali mchana kuhakikisha mpira wa Tanzania unachezwa, na hili TFF wamefanikiwa. Bodi ya ligi hawalali usiku, hawalali mchana kuhakikisha mpira kwenye nchi unachezwa. Lakini kuna kikundi cha baadhi ya watu kwa makusudi wanakwenda kupambana kutaka kugombanisha chama cha mpira na wadau wa mpira kwenye nchi. Niwaombe sana kamati ya waamuzi Watanzania, tunajua jitihada zinazofanywa na chama cha soka kwenye nchi hii. Leo tuna ligi bora, lakini kuna baadhi ya watu kina Ramadhani Kayoko hawataki kuona kwamba tuna ligi nini bora, wanakwenda kuharibu kwa makusudi na kikundi chake. Tuombe sana kamati ya waamuzi, wao ndio wana jukumu kuwapanga kina Kayoko kwenda kuchezesha mechi. Wasitegemee yale mambo ya kizamani, aharibu Kayoko tumuonyeshe kidole rais wa TFF, hatuwezi. Wasitegemee waharibu mpira kwenye nchi, wafanye maamuzi ya ajabu, twende kuonyeshea kidole mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, hatuwezi. Tunakwenda kuambia kamati ya waamuzi, mmepewa dhamana kubwa na bodi ya ligi. Mnapokwenda kuchagua waamuzi, chagueni waamuzi sahihi ambao wanakwenda kutafsiri sheria 17 za mpira. Nikwambie tu kitu kidogo ambacho naamini wewe una kumbukumbu nacho. Simba tulifungwa goli 5 na Yanga, ndivyo sivyo? Kuna goli zinaweza kuuma katika dunia zaidi ya kufungwa na Yanga. Simba tumemwonyesha kidole mwamuzi. Kwa nini mechi ya Azam tunamuonyesha kidole Ramadhani Kayoko? Kwa nini? Kwa sababu tunaamini Kayoko hakututendea haki. Kwa hiyo kuniulizia mechi ya Mwanza, kwa niaba ya watu wa Simba, mashabiki na wanachama, kwa kauli moja na wasemea, tunamlaani Ramadhani Kayoko alichotufanyia wana Simba, tukubaliane nacho.
Baada ya mechi ilionekana kwamba baadhi ya mashabiki walikuwa wakipita wakisema hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko. Je, kwa nini hamkuamua kwamba labda muandike barua au mchukue njia nyingine za kufikisha ujumbe, badala yake mkaamua kutumia maandamano?
Mashabiki wa siku zote hatuna utaratibu wa kuandika barua, tunaandika barua kwa nani? Mashabiki kazi yetu tunapeleka kwa ujumbe kwa wahusika. Mmoja wa watu waliosimama kwenye maandamano na kuimba ule mwimbo, mimi nilikuwepo. Lakini kusudio letu si kupeleka kwa chama cha mpira, kusudio letu si kupeleka kwenye bodi ya ligi, kwa sababu tunajua kamati ya waamuzi ni yenye mamlaka kucontrol waamuzi. Kwa ujumbe ule ulikuwa tunapeleka kwenye kamati ya waamuzi. Na tunamuomba sana mwenyekiti wa kamati ya maamuzi, ni mzee wetu, tunamheshimu, ili heshima yake endelee kuwepo, aende akafanye maamuzi magumu kwa Ramadhani Kayoko. Huwezi ukafanya maamuzi kwa amri za watu kwa sababu wanakufadhili na kukujengea majumba. Na ndio maana nimesema nakusanya data na ninajua kinachoendelea moja baada ya lingine. Nipeni subira waandishi, nitakuiteni kuja kumzungumzia Ramadhani Kayoko namna ambavyo hatutendei haki wana Simba.
Okay, tuachane na hiyo ambayo imepita tayari, japokuwa inaumiza. Turudi uwanjani Jenerali Isamuhyo.
Mbweni. Masau Bwire na timu yake ya JKT wameamua kuwapeleka kule na ni kesho majira ya saa 10. Tuanze kwanza, hauoni kwamba itakuwa ngumu sana kutokana na mechi kuwa katika uwanja ambao ni mgeni kabisa kwenu hamjaichezea? Lakini pia sio hivyo tu, wao wenyewe wanasema kwamba wanazindua na wapo tayari kuzindulia kwenu.
Kwanza tuwapongeze JKT. Wameandaa uwanja mzuri. Kamati imekwenda kukagua. Wamelizika na uwanja wa JKT. Sisi Simba kazi yetu kucheza mpira kwenye maeneo yote. Tutakwenda JKT kwenda kucheza mpira. Kwa nani mnamwita yule? Uwanja Jenerali Isamuhyo.
Wa Jenerali Isamuhyo.
Samuyo, tutakwenda kucheza mpira kesho. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nami nitakuwepo kesho. Tunakwenda kuzindua kwa kuchafua jina lao, maana yake tunakwenda kuchukua point 3 kwa Jenerali Isamuhyo. Simba ni klabu kubwa.
Ni wanajeshi wale, tunategemea kwamba mechi itakuwa ngumu kama ilivyokuwa kwa Mashujaa.
Siku zote sisi tunaamini hakuna mechi nyepesi kwenye NBC League. Kila mechi sisi Simba tunaamini ni mechi ngumu. Na kila mechi ambayo wana Simba tunaamini mechi finali, tunakwenda JKT kwenda kuchukua point 3. Wametaka tutachukua, hawakutaka tutachukua. Sisi ni timu kubwa. Na niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi. Ukikuta kuna wanajeshi 6 basi ujue 4 Simba. Ukikuta JKT 10 basi jua 8 Simba Sports. Hata hapo tunapokwenda kesho jeshini tukifika, kuna wanajeshi watakuwa wanapiga makofi kwa nyuma hivi. Simba, Simba, Simba. Hakuna mwanajeshi mwenye umri wa miaka 30 mpaka 40 akakosa kuipenda Simba Sports. Unakosaje kuipenda timu bora? Niwaambie wana Simba twendeni kesho JKT. Waende na amani, wasiwe na wasiwasi, tunakwenda kuchukua point zile JKT. Kwa sababu ndani ya JKT kuna JKT wanatamani Simba kuchukua point 3 zile JKT. Na mimi simu washanipigia JKT. Waambia Kisugu njooni mapema na njooni mpige Kigoma. King Faida kesho anakwenda kunguruma kwa mara ya kwanza JKT Isamuhyo. Tunakwenda. Kwa brother usiwe na hofu. Tunaheshimu JKT kama timu ya mpira, sisi tunakwenda kupambana nao.
Masau Bwire ni mmoja wa watu ambao wamesikika kitamba sana, na moja ya maneno ambayo anazungumza kwamba anaenda kuwafundisha Simba namna gani ya kucheza. Kwa sababu gani mmekuwa hamna adabu mnapokutana na wao? Sasa wao ndio watu wanaofundisha nidhamu nchini.
Kwanza kusema Masau Bwire ndo kazi yake. Bila kusema mshahara hawezi kulipwa na JKT. Nenda kamuulize. Kwani wewe toka mjue ndugu yangu Masau Bwire, umemjua kwanza kusemea JKT?
Hapana.
Ameanza kusemea timu gani?
Na Mungu, Ruvu Shooting.
Tumewapiga 7 yeye akiwa msemaji, ndivyo sivyo?
Lakini hawa ni JKT sasa.
Kama hawa JKT tunakwenda kuwafunga kwao. Ukiniambia Masau ukasema Masau ndo kazi yake kusema. Mwisho akasema bwana unajua mzigo ulikuwa mkubwa, meli ilielemewa ndio maana ikazama. Ni timu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Tunaogopa JKT?
Takwimu za jana inaonyesha ya 12 sasa.
Tunaogopa JKT? Hivi leo ukiambiwa 12 kwenye bara la Afrika hisia gani inakujia? Kwenye timu zaidi ya 810 kwenye nchi 54 hisia gani inakujia?
Bila shaka ni timu bora, lakini inategemea pia na mchezo kwa sababu
Sasa leo tukae tuwe na hofu na JKT. Tutakwenda kuwaheshimu kama watu wa mpira, lakini tutakwenda kuwafunga nyumbani kwao JKT.
kitu gani hasa ambacho nafikiria kwamba inawezekana labda kikifanywa na wachezaji kitakuwa na chachu ya kuongeza ushindi kwa siku ya kesho?
Mimi naamini majukumu wachezaji wa Simba wanajua majukumu yao. Wanajua kwamba klabu inataka nini. Wanajua mashabiki wanataka nini. Wanajua wapenzi wa Simba wanataka nini. Wachezaji wa Simba wanajua kwamba wana Simba kwa ujumla wanahitaji ubingwa wa NBC. Na wanajua ili ubingwa wa NBC upatikane, maana yake lazima Simba achukue point 3 kila mechi iliyokuwa nini mbele yake. Mimi naamini vijana kesho wanakwenda kucheza kana kwamba wanakwenda kucheza finali katika uwanja wa JKT. Moja, inawezekana uwanja wa JKT Isamuhyo kesho ndio kawe mwisho wa kuchezewa kwenye ligi.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa tumepiga goli 12 pale, tutamuita mtu mwingine kwenda kucheza. Goli 12 pa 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 dazeni nzima. Watakubali tena kucheza katika tena mechi nyingine?
Itakuwa ni bahati mbaya mchezo wao watakuja kulipiza kwa mtu mwingine.
Basi ngoja uone. Na mimi ndio nakwambia si kesho nakwenda kufunga ule uwanja. Kwa sababu kwanza tukishawapiga pale goli zaidi ya 7-8. JKT watakuwa hawakubaliani na kile ambacho kilifanyaje? Kilichofanyika. Kitapelekea uwanja wao sasa ufungwe tena pa usitumike.
Na tumeona kwamba kumekuwepo na rotation sana kubwa sana kwa wachezaji, na hii kocha Simba amefaulu sana kufanya kulitekeleza kwamba kila mchezaji kwa muda wake anacheza. Je, unafikiri kwamba ni golikipa gani ambaye angefaa zaidi kwenye mechi ya kesho?
Mimi nafikiri mwalimu mwenyewe ndo anajua. Kama ulivyosema mwalimu anafanya rotation.
Nyinyi waandishi ndio mlikuwa mnasema wakati uko mwalimu wenu Robertinho, Simba afanye rotation. Sasa hivi kaja Benchika anafanya rotation, mnamjadili goalkeeper gani mnataka. Tumwachie mwalimu wa Simba aendelee kufanya kazi yake. Atakayemweka yote, sisi mashabiki kazi yetu ni kumsupport. Ali Salim sawa, Abeli sawa, Aishi Manula sawa, Ayubu Lakred sawa.
Hatujamuona muda mrefu Aubin Kramo. Wewe hujammiss bado?
Mimi nafikiri taarifa ya Aubin Kramo ziliwekwa kwenye klabu ya Simba. Bado hajawa sawa, ni mgonjwa. Naamini akiwa sawa sawa atajiunga na wanajeshi wenzake kuja kupambana, kila kitu kitakwenda vizuri. Lakini sisi wana Simba tunachoamini siku zote tunasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha wachezaji wa Simba wote wanakuwa safi na afya njema. Kwa hiyo sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema aje kuungana na wenziwe.
Bwana, mimi naomba nikushukuru sana.
Asante sana. Lakini mbona hujanisifia nimependeza?
Huu ni uzalendo maana ulivyoniambia umerudi jana najua.
Tarehe 23 mwezi huu tunakipiga Twiga Stars
Ndio.
dhidi ya Afrika Kusini.
Na ndio maana umepiga kizalendo zalendo sana.
Kwa hiyo hapa cha kwanza ni kuonyesha namna ambavyo tunapeleka katika uzalendo juu ya mechi ambayo tunahitajika kucheza kwenye tarehe 23. Lakini la pili, bado tuko katika harambee kuichangia timu zetu za taifa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima waandishi mchukue fursa hii, twendeni tukasaidie aidha chama cha mpira au serikali juu ya kuchangia dhidi ya timu zetu za taifa za Tanzania. Kwa hiyo namna ambavyo nilivyopendeza, moja kuambia watu kwamba tarehe 23 wa Tanzania bado tuna mechi kwenda kuwaunga mkono dada zetu, kwa maana Twiga Stars tunacheza dhidi, naamini kama Afrika Kusini, kitu kama hivi. Si umeona vizuri?
Ndio.
Na vijana sasa hivi wako kambini. Waandishi mbona msemi wako kambini kwenye vituo vya TFF?
Tunazungumza na tumezungumza sana. Sema tu mimi,
Tena hili mpaka hili nikukumbusheni kwamba vijana wa timu ya taifa wanakaa kwenye vituo bora, kwenye vituo vya kisasa vilivyotengenezwa na chama cha mpira wa miguu kwa maana TFF, chini ya Mheshimiwa Wallace Karia, katibu mkuu Kidau, makamu wa rais Bwana Osman Nyamlani. Mbona hamuyasemi haya?
lakini pia usisahau kuongeza kwamba chini ya uangalizi ama usaidizi mkubwa wa msaada kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni jambo ambalo halifichiki, kwa sababu siku zote huwezi kusifia kidole kimependeza bila kuangalia na kucha imekaaje. Haya yote naamini yanafanyika chini ya jemedari wetu, mama yetu wa Kizimkazi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twendeni tukamuunge mkono. Moja, kumuunga mkono, imetangazwa sera kuchangia timu ya taifa ya Tanzania. Namba za kuchangia zipo. Huna sababu ukachangia milioni 3, milioni 4, ukiwa na 20,000, ukiwa na 30,000, ukiwa na 40,000, ukiwa na laki, umeshindwa hata shilingi 500 tia 500 ya kwako na 500 ya kwangu inakuwa bei gani?
1000.
Asante.